Ni siku nyingine ya furaha sana kwa Watanzania, hususan wale ambao ni uzalendo wa kindakindaki. Na ni kweli Watanzania wote wamekuwa na uzalendo kwa timu zao zinazowakilisha taifa katika michuano ya kimataifa ya CAF. Yanga wamepata ushindi mnono, ushindi mzuri wa mabao 2-0 dhidi ya timu ngumu ya Rivers United ya Nigeria. Hii inaashiria kwamba tayari klabu ya Yanga imeshatanguliza mguu mmoja kuelekea katika hatua ya nusu fainali, ambayo kwa kweli hilo likikamilika pindi watakapolinda ushindi wao katika mechi ya marudiano itakayofanyika kwenye uwanja wa Mkapa, basi Yanga watajiandikia historia wao pengine na taifa, kwa sababu tangu michuano hii ya kombe la shirikisho iitwe kwa jina hilo ya CAF, hakuna timu imefika hatua ya nusu fainali. Ipo michuano mbalimbali ya Afrika inayoongozwa inayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF miaka ya nyuma, lakini sio hii yenye kuitwa kombe la shirikisho. Mingine ilikuwepo siku za nyuma kwa kombe la washindi, kuna kombe la CAF lile ambalo lilikuwa linadhaminiwa na rais wa zamani wa Nigeria almarhum Moshood Abiola na mengineyo, lakini kombe la shirikisho hakuna timu ya Tanzania imewahi kufika hatua ya nusu fainali. Sasa Yanga imeitanguliza mguu mmoja kuelekea hatua ya nusu fainali kutokana na ushindi wa leo wa mechi ya awali ya hatua ya robo fainali dhidi ya Rivers United. Ndio maana nasema wanajiweka sawa, wanajiweka karibu zaidi katika kuandika historia ya kuingia katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Ni kwa sababu Yanga ameshinda 2-0, maana yake katika mechi ya marudiano itakayochezwa kwa Mkapa, Yanga wakipata sare yoyote atakuwa amesonga mbele. Yanga wakifungwa kwa mabao yasiyofika mawili, mfano 1-0, watakuwa wamesonga mbele. Pia Yanga wakifungwa kwa mfano mabao 2-1, bado watakuwa wanasonga mbele, kwa sababu kumbuka wana mtaji wa mabao ya ugenini wa mabao 2-0. Sasa labda swali, nini siri ya ushindi wa Yanga leo hii dhidi ya Rivers United? Kumbuka Rivers United ni timu ambayo katika mechi zake za nyumbani kwenye ligi, kwa mfano ligi kuu ya Nigeria, haijawahi kufungwa tangu msimu kabla msimu uliopita. Kwa ujumla nimezifuatilia mechi 44 Rivers United mechi wanazocheza nyumbani za ligi kuu ya Nigeria, katika mechi 44 zilizopita wameshinda mechi 39. Mechi 5 wametoa sare zote, hawajawahi kufungwa katika mechi 44 zilizopita. Yaani msimu uliopita na wa nyuma yake na wa nyuma yake katika mechi za nyumbani za ligi kuu. Lakini pia hata katika michuano ya kimataifa wamekuwa wagumu sana Rivers United. Pale katika hatua za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika waliwahi kuifunga Wydad Casablanca ambayo ni mabingwa watetezi wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Walifungwa na Rivers mabao 2-1. Japokuwa katika mechi ya marudiano Wydad wakashinda mabao 6 na kuiondoa Rivers. Lakini wanapokuwa kwao wanakuwa wagumu sana. Lakini hata katika hatua ya makundi msimu huu, mechi mojawapo walicheza vizuri sana dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Rivers waliopiga ASEC Mimosas mabao 3-0. Nyingine ambazo walau iliambulia sare ni Diabo Noirs yenyewe ilipata sare ya 2-2 dhidi ya Rivers United. Walikuwa hawajawahi kufungwa kwa ufupi nyumbani kwao katika michuano ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho msimu huu. Lakini sasa kwenye hatua ya robo finali wanaenda kufungwa na Yanga. Tena sio tu wanafungwa mabao 2-0, lakini wanafunikwa mno, kwa sababu hadi mwisho wa mechi hawakuwa Rivers United na shuti lolote la kulenga lango. Sasa sio kufungwa kwa kawaida huko, ijapokuwa mpira waliomiliki zaidi kwa wastani asilimia 55, lakini ni umiliki ambao haukuwa na faida yoyote kwao. Narudi tena, nini siri ya ushindi? Siri ya ushindi bwana, bila kupepesa macho, ni kocha Nasreddine Nabi, tactician, mtaalam. Ni kwa vipi? Ni kwamba kama unakumbuka vizuri, mfuatiliaji wa mijadala mbalimbali kupitia jukwaa hili la Data Sports, tuliwahi kusema kwamba ASEC Mimosas ni wazuri mno kucheza kwa kukabia juu, kwa maana kwamba wanafanya ile kitu tunasema high pressing, kuweka shinikizo kwenye lango la upinzani, kwenye final third ya wapinzani wao. Walifanya hivyo dhidi ya ASEC Mimosas. Kumbuka ASEC Mimosas ni miongoni mwa timu zilizoonyesha kiwango cha juu mno katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Ilimaliza katika kundi B ikiwa na pointi 13 kama Yanga ilivyomaliza pointi 13 katika kundi lake la D.
Lakini tu yenyewe ASEC Mimosas ilikuwa imefunga mabao 6, imeruhusu 4, kwa hiyo ikawa na tofauti ya mabao mawili, GD tunaita goal difference, tofauti ya mabao mawili. Kwa hiyo ilimaliza 13, tofauti ya mabao mawili. US Monastir walikuwa katika kundi moja na Yanga, ilimaliza ya pili, nayo ilimaliza na pointi 13, tofauti ya mabao 4 kwa sababu walifunga 8, imeruhusu 4. Yanga ndio ilikuwa kinara katika kundi D, imemaliza imepata pointi 13, imefunga mabao 9, imeruhusu 4, kwa hiyo tofauti ya mabao ni 5. Hizi timu hizi Yanga, US Monastir na ASEC Mimosas ndio timu bora kuliko zote 16 kwa matokeo katika hatua ya makundi kama ukizipanga hivi kwa kufikirika, kwa sababu CAF huwa wana utaratibu, kila kundi na timu 4 4, lakini ukizichukua zote ukazicombine ukizipanga, Yanga ndo best performer katika hatua ya 16 bora, lakini iliyofuatia ni US Monastir halafu ASEC. Sasa ASEC ilikuwa kundi moja na Rivers United. Katika mechi walioenda kucheza nyumbani kwa Rivers United, ASEC walimiliki mpira asilimia 56, lakini mwisho wa siku walijikuta wanafungwa mabao 3-0 na nani? Na Rivers United. Kwa sababu gani? Rivers United waliwazidi ASEC Mimosas kwa mbinu za kukabia juu, yani wao hawakupi nafasi katika eneo lako uanzishe mipira, hasa kwa timu ambazo kucheza kwake huwa wanataka kudominate match, kumiliki mechi, kupiga pasi nyingi kuliko wengine, kutafuta upenyo, fursa za kufunga kwa kupitisha mipira kwenye njia. Cheza sex football, possession style of play. ASEC ni mojawapo, lakini wakajikuta wamefungwa 3-0 kwa sababu ya hizo pressing ambazo huwa zikifanywa na Paul Akwa, striker winga huyu wa kulia wa timu ya Rivers United, ambaye kabla ya mechi dhidi ya Yanga alikuwa tayari ameshafunga mabao 4, ameshapiga crosses 8 zenye mafanikio. Kuna mshambuliaji wa kati wa Rivers United anaitwa Nyima Nagwa, yeye ashafunga mabao 2 na kutoa assist 2. Lakini mwingine kuna Ukeme Williams, lakini pia wana Joseph Onoja, lakini pia wana Malachi Ohaume. Hawa wote ndio vinara wa kufanya shinikizo kwa wapinzani na kuiwezesha Rivers United iwe inapata matokeo chanya katika mechi zake. Sasa nimeeleza vizuri kuhusu Rivers United ambavyo aina yao ya mchezo wao wakiwa chini ya kocha Stanley Eguma wanavyofanya katika kupata matokeo. Sasa kocha Nabi na benchi lake la ufundi waliisoma vya kutosha Rivers. Kumbuka kocha Nabi na klabu yake ya Yanga walipata mazoezi ya kutosha katika mechi ya dabi dhidi ya Simba, kwa sababu Simba walionyesha mchezo huu katika dakika 45 za kwanza kuikabia Yanga juu kwenye eneo lake. Na Yanga ya Nabi kwa sababu yenyewe mara nyingi anatumia mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao mipira katika build up, katika kujenga mashambulizi kuanzia kwa kipao Djigui Diarra, anapiga walinzi wake wakati kwa maana ya Dickson Job au Bakari Nondo Mwamnyeto, alafu kiungo wake mmoja wapo ana drop, yani anafuata mpira, yani kwa maana ya yani Kibangala Litombo au Khalid Aucho au yeyote anayepangwa kama kina Zawadi Mauya. Lakini wakati huo matarajio ni kwamba wapinzani waje wafanye shinikizo. Wakifanyia kufanya shinikizo wanatengeneza nafasi kwao, mpira unapigwa kwao. Ndivyo Yanga wamekuwa wakicheza. Wanamiliki sana mchezo. Lakini mechi dhidi ya Simba, kocha Robertinho alikuwa smart enough akaibania Yanga kule juu ambako ndipo huanzisha mashambulizi yake. Hujenga mashambulizi kwa Djigui Diarra na mabeki wake kama nilivyoeleza. Kisha mipira inapelekwa pembeni kwa kina Lomalisa Mutambala, kwa kina Juma Shabani, na kisha mawinga wao wanaingia ndani, wanakuwa kama washambuliaji wasaidizi, wanaita supportive strikers, alafu mabeki wa pembeni ndio wanapanda kuongeza mapana ya uwanja, kumimina maji au kuingia ndani au kupiga pasi mshazari, wanasema diagonal passes. Simba walifanikiwa sana kazi hiyo ya kuwafanyia Yanga shinikizo kwenye eneo lao, lilifanywa vizuri na Kibu Dennis, ilifanywa vizuri na Saido Ntibazonkiza, ilifanywa vizuri na Clatous Chota Chama, ilifanywa vizuri na Muzamiru Yasini, Sadio Kanoute. Kwa hiyo Yanga walipata shida katika mechi ya dakika 45 za kwanza. Mwisho wa siku mechi ya dabi Yanga walipoteza mabao 2-0. Tukasema Yanga watakuwa wamepata test nzuri, wamepata show nzuri sana ya namna ya kucheza na Rivers, kwa sababu Rivers nao hucheza kwa staili hiyo ya kukabia juu. Sasa Mwalimu Nabi, nimeeleza yote ya kukumbushia mechi ya dabi kwa sababu Mwalimu Nabi baada ya kunyanyasika katika dakika 45 za kipindi cha kwanza alipocheza dhidi ya Simba. Nasema dakika 45 kwa sababu kipindi cha pili Simba kocha Robertinho aliingia kwenye dabi na approach nyingine ya kuzuia kwa low block. Walirudi zaidi nyuma. Wakati huo Yanga amekuja na mpango wa kukabiliana na Simba ya awali, wakakuta Simba imeshabadilika katika kipindi cha pili ya Nabi ya Simba ya Robertinho. Shughuli ikawa ngumu kwa kocha Nabi, wakafungwa mabao 2-0. Tena hapo Simba kipindi cha kwanza walipoteza nafasi kadhaa kupitia kwa Baleke, pengine wangepata mabao zaidi ya mawili.
Sasa kumbe katika kujipanga kwao Yanga wakaja na solution, wakaja na suluhu ya kucheza na timu inayokabia juu kama walivyofanyiwa dhidi ya Simba. Timu hiyo ndio Rivers United ambao walikuwa wanacheza nayo leo katika mechi ya awali ya robo finali ya kombe la shirikisho. Kocha Nabi badala ya kutumia mifumo yake ya 4-2-3-1 leo akiwakabili Rivers United ambao anawajua huwa wanakabia juu, na ndio maana washambuliaji wake na viungo wake washambuliaji ndio wanaoongoza kwa kazi chafu kwa kucheza faulo katika Rivers United. Yaani kwa maana ya kukabia kule juu, wako tayari hata kucheza faulo kule kule kwenye eneo la mpinzani bila kuleta madhara langoni kwao. Kwa hiyo ndio maana unakuta Nyima Nagwa ndo kinara wa kucheza faulo katika timu ya Rivers United, alikuwa ameshacheza mara 12. Joseph Onoja winga wa kushoto mara 11. Paul Akwa winga wa kulia ambaye kinara wa mabao wa Rivers United alikuwa tayari ameshacheza mara 10. Kuna Malachi Ohaume alishacheza mara 8 akiwa amecheza dakika 317. Kwa hiyo unakuta fouls per match huyu Malachi amecheza nyingi zaidi. Lakini kuna Ukeme Williams alishacheza faulo 10. Hawa wote ni wa mbele, safu ya mbele ya wachezaji wa Rivers United. Maana yake wanafanya hiyo counter pressing, kuweka shinikizo, kujibu mapigo kwa shinikizo. Wanawalazimisha wapinzani wafanye makosa, wachukue mpira wafunge. Na wameshafunga mabao kadhaa kwa mtindo, ndio maana wakafunga mabao 9 wakaruhusu 7, kwa sababu Rivers njia mojawapo huwa wanafanya hiyo ya kuwabana wapinzani kwenye eneo lao ili wafanye makosa. Sasa Yanga kocha Nabi leo akapanga 3-5-2. Kama unakumbuka vizuri, kipa Djigui Diarra kama kawaida, lakini wachezaji watatu wa awali walikuwa ni Dickson Job, alikuwa ni Mwamnyeto Bakari Nondo, alikuwa ni Ibra Bacca. Hao wote kiasili ni viungo ni walinzi wa kati. Ndio walioanza nao watatu. Alafu katikati akaeka kiungo pale cha watu watano wakiwa wanaongozwa na Juma Shabani upande wa kulia, Lomalisa Mutambala upande wa kushoto, ambao kiasili wao ni walinzi wa pembeni, lakini leo hii walianzia kati. Lakini katikati pale kukawa na Mudathir Yahya, kukawa na Bangala, lakini kwa ujumla na Faridi Musa. Kwa hiyo wakawa pale wako watano, alafu mbele akawa Fisto Kalala Mayele na Stephane Aziz Ki. Kilichotokea, Rivers walijikuta na wakati mgumu sana, kwa sababu ndio walimiliki mpira zaidi, lakini wakifika kwenye eneo la Yanga mipira yote inakuwa haina maana, inakosa tishio langoni kwa Djigui Diarra, au wananyang'anywa au wanapiga mashuti ya kwenda tu nje. Kipindi cha pili Mwalimu Nabi baada ya kuona ameshaikamata vizuri Rivers, wakiwa hawana madhara sasa kwake, kama ilivyokuwa kawaida yake, akabadilisha mfumo kutoka 3-5-2, akawaondoa wachezaji wa nne wa katikati pale. Alimuondoa Lomalisa, alimuondoa Juma Shabani, alimuondoa Bangala, si ndio? Badala yake akawaingiza Kibwana Shomari ambaye alikuja, manake akabadilika sasa akawa 4-4-2, manake alihitaji walinzi wake wa pembeni wawepo. Akamleta Kibwana Shomari akachukua nafasi ya Lomalisa Mutambala, akiamini kwamba Kibwana ni mzuri zaidi katika kuzuia na kung'ang'ania wapinzani wake ng'adu kwa ng'adu, ile kama luba, kuhakikisha waleti madhara, kwa sababu hakuwa anahitaji sana huduma ya beki wa pembeni kupanda sana kama Lomalisa. Kwa hiyo alimtoa Lomalisa akaingia Kibwana Shomari, lakini vile vile alimtoa Juma Shabani ili nafasi yake kule pembeni sasa akaenda kucheza Dickson Job. Halafu alimtoa pia Bangala akamuingiza Aucho, alikuja akamtoa pia Faridi Musa, wakaingia wachezaji kama alipomtoa Faridi Musa aliingia Kisinda, aliingia Jezu Moloko, aliingia Khalid Aucho, aliingia Kibwana Shomari. Hao walivyoingia wakaifanya Yanga sasa icheze hiyo 4-4-2. Wawili mbele kama kawaida, kwa maana ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Aziz Ki akiwa kama mshambuliaji msaidizi namba 10. Lakini pembeni sasa akawa na mawinga wa kiasili akiwa anataka kasi sasa kutoka kwa Kisinda, kutoka kwa Jezu Moloko. Katikati hapo kukawa na Aucho anatuliza mambo, lakini akiwa pamoja na kina na Mudathir mambo yalienda vizuri. Kilichotokea mwisho wa siku, Yanga wakaizidi mno kiufundi timu ya Rivers United. Mpaka dakika 90 Rivers United wakawa wamepiga pasi nyingi, pasi 390. Yanga wamepiga pasi 330. Lakini pasi nyingi za Rivers nyingine zilikuwa hazina madhara kwa sababu zilikuwa zinachezwa nyuma. Kwa mfano, miongoni mwa watu waliopasiana sana ni pamoja na mabeki wa kati Antoni na mwenzake Ndasi.
Kuna Ndasi kampa Antoni pasi 11, Antoni kampa Ndasi pasi 9. Kwa wawili tu hapo pasi 20. Lakini Ndasi kampa beki wao wa pembeni kushoto kwa maana ya Chidiebube Duru alikuwa amempasia pasi 10. Alafu Chidiebube Duru kampasia Antoni pasi 8, pasi 18. Hebu angalia mabeki au pasi za pembeni, tunasema sideway passes. Ukijumlisha pasi 20 na pasi 18 walizopasiana baina yao ni pasi 38. Si ndio? 20 jumlisha 18. Lakini pia kuna Kazie Godswill naye alipasiana sana na Antoni. Ukizijumlisha ni pasi nyingi walikuwa wanazicheza tu wenyewe pale nyuma, hazina madhara kwa Yanga. Lakini hata walipofika kwa Yanga hawakuwa na madhara kwa sababu walikutana na ukuta mgumu wenye watu wengi. Mwisho wa siku Yanga hizo pasi 330, Rivers pasi 390, jumla zilikuwa pasi 720. Lakini pale katikati pale zilipigwa pasi 330. Ila upande wa Yanga zilipigwa pasi 217. Wakati upande wa Rivers katika pasi zote hizi 720 kwa ujumla za Yanga pasi 330, za Rivers pasi 390, pasi 720. Asilimia 30.1 zilipigwa katika eneo la Yanga zote, yani katika pasi zile 720. Alafu asilimia 24.1 pia zilipigwa upande wa Rivers United, alafu katikati zilipigwa pasi asilimia 45.8, ndio maana zimetengeneza pasi 330. Unaona hapo kwenye lango la Yanga pasi zilichezwa nyingi, lakini kwa taarifa tu ni kwamba zilikuwa pasi ambazo ndo mtego wenyewe wanavutwa kule Rivers, lakini kwa sababu Yanga wako wengi, kitendo cha kupanga 3 5 2 katika kipindi cha kwanza kilikuwa kinawafanya wawe wengi zaidi pindi wanaposhambuliwa, kwa sababu Lomalisa ana drop, Juma Shabani ana drop, wanakuwa watano. Lakini kwa ujumla Yanga walikuwa na wachezaji watatu tu waliokuwa kiruhusi, wawili waliokuwa kiruhusiwa kwa upande wa Rivers United, kwa maana Mayele na Stephane Aziz Ki, alafu Faridi Musa naye alikuwa ana uwezo hii kwa mujibu wa average position, yani eneo la wastani kwa kila mchezaji katika mechi hii kwa mujibu wa CAF wanaonyesha Faridi Musa naye ndo alikuwa walau anakopa katika upande wa Rivers United, wachezaji watatu. Kwa wachezaji saba walikuwa kwa average position walikuwa katika eneo lao la Yanga na kutengeneza ukuta mgumu mno. Kumbuka Djigui Diarra naye ni aina ya kipa ambaye ni kama mchezaji wa ndani, anasimama kwa juu pale, ni mzuri kwa footwork kwenye miguu. Kwa hiyo walikuwa Yanga wengi mno. Matokeo yake ndio kina Nyimi Nagwa wakakosa kuleta tishio lolote. Kina Ekeocha Ukeme akajikuta akatoka akachemsha mapumziko akatolewa. Huyu Ohaume Malachi alikosa madhara. Kwa hiyo mwisho wa siku, licha ya kwamba upande wa Yanga ndio zilikuwa zinachezwa pasi nyingi, maana yake ni kuwavuta wao waje wengi, na kweli walikuwa wanakuja kwa sababu wachezaji wa Rivers United ni wawili tu ndo ambao walikuwa na stick katika eneo lao la nyuma. Hapa nazungumzia Antoni na Ndasi. Wengine wote walikuwa kuanzia mstari wa kati kuelekea kwa Yanga, wakawa wengi, wanaenda kwa Yanga ambako nao wako wengi, lakini wakashindwa kufanya hiyo inaitwa pressing, kwa sababu Yanga leo walifanya kitu kingine. Kwa ujumla katika dakika 90 walipiga pasi nyingi za mbali, long passes, walizipiga 80. Kwa Yanga hizi wanafanya mara chache kwa sababu wao wanamiliki zaidi mpira. Short passes kupita kwenye njia ndo zao. Kila mechi wamekuwa wakidominate, wamedominate. Lakini leo dhidi ya Rivers kiufundi kabisa, Mwalimu Nabi akijua kabisa wale wanafanya pressing, shinikizo kwenye eneo la mpinzani, kama alichojifunza kwa Simba na hao alijua wanacheza vile, basi alikitumia vizuri, kwa sababu kuweka watu wengi na mipira ikawa inapigwa mirefu kile inapobidi, Rivers wakajikuta wamekosa cha kufanya, licha kwamba walimiliki mpira kwa asilimia 55, lakini hakuwa na madhara. Yanga walipiga pasi ndefu 80, Rivers walipiga pasi 47. Mwisho wa siku Yanga wakapiga mashuti 10 kuelekea katika lango la Rivers United, na katika mashuti 10, 6 alilenga lango, mawili yakazaa mabao. Wao Rivers kwa mara ya kwanza katika hatua ya makundi wamemaliza dakika 90 tena wakiwa kwao, wamepiga mashuti 11, hakuna hata moja lililolenga lango la Yanga. Walishikwa haswa, kwa sababu ukifuatilia katika mechi zote walizocheza hatua ya makundi, hakuna mechi, hata pale walipofungwa, hata pale walipozidiwa umiliki, hata pale walipokuwa ugenini, hakuna mechi Rivers ambayo hawakuwahi kupiga shuti la kulenga lango. Kwa mfano katika mechi waliofungwa 3-1, kuna mechi walifungwa 3-0 3-0 na Diabo Noas katika mechi ya kwanza.
Bado Rivers walipiga mashuti 4 kuelekea lango la Diabo Noires. Hata katika mechi nyingine, kuna mechi kwa mfano waliotoka 2-2 na Diabo Noires pale kwao, walipiga mashuti 9 ya kulenga lango, wakafunga mabao mawili, mechi ikaisha 2-2. Kwa hiyo mara zote wamekuwa wakifanya jitihada hizo, lakini leo dhidi ya Yanga hawakufurukuta, hakuna shuti walopiga la kulenga lango. Ni kwa nini? Kwa sababu Yanga walikuwa smart sana. Kipindi cha pili Yanga walipokuja kubadili mfumo, wakaja kucheza kwa kutumia 4-4-2. Wakati huo mwalimu Stanley Eguma wa Rivers kipindi cha pili akaja na mpango mwingine namna ya kucheza na Yanga ilikuwa inatumia 3-5-2, akiwatoa kina Ukeme Williams na wengineo ambao walionekana labda waendani mfumo ule mwa meza. Lakini akaikuta Yanga imebadilika, shughuli ikawa nzito kwake. Wakapigwa mabao mawili aliyofunga Fisto Kalala Mayele, assist zote zimetoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kuelekea mwishoni mwa mechi Yanga pale walipotaka wamiliki wa mpira waliumiliki kwa manufaa, sio tu kumiliki mradi kumiliki. Kwa mara ya kwanza pia Yanga msimu huu kwenye ligi, kwenye kombe la shirikisho hatua ya makundi mpaka sasa wakaacha kumiliki mpira, wakakubali wasafe, wataabike kwa kumwachia mpira mpinzani, lakini wao wakiwa na mpira kwa malengo maalum, wakicheza objective football, mpira wa malengo. Na kweli mwisho wa siku wakapata ushindi uliostahili. Walicheza ugenini, lakini ndio ambao walifika mara nyingi zaidi na kupiga mashuti ya kulenga lango kwenda kwa kipa Victor Sochima wa Rivers United, na mwishowe wakapata ushindi uliostahili. Nakumbuka kabla ya mechi viongozi wa Yanga, sio watu wa benchi la ufundi, na mashabiki wa Yanga walikuwa walifurahi sana kupangiwa na Rivers United. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu waliona labda hao hawana uwezo, hapana. Kama wenyewe walivyofafanua kupitia kwa msemaji wao Ali Kamwe, ni kwamba walifurahi kwa sababu walijua wanapata fursa ya kwenda kulipiza kisasi dhidi ya Rivers United ambao msimu uliopita katika hatua za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika Yanga walifungwa nyumbani na ugenini kwa 1-0 1-0. Kwa hiyo Yanga waliona kwamba huu ndio muda wa kulipiza kisasi, wakikwambia wenyewe al-qisasu haki, ni haki kulipiza kisasi. Sasa katika mechi ya kwanza ndio hiyo ameshinda mabao 2-0. Je, wataendeleza makali yao katika mechi ya marudiano na hatimaye kufuzu kwa hatua ya nusu fainali ambayo itakuwa ni rekodi kwao na taifa katika tangu michuano hii iitwe kombe la shirikisho? Ni swala la kusubiri kabisa, lakini ni kwamba mpaka sasa Yanga wanaendelea na mwenendo mzuri katika michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho. Kumbuka wakati iliposhiriki hatua ya makundi kwa mara ya kwanza mwaka 2016, Yanga ikiwa kundi moja na timu kama Mo Bejaia, timu kama TP Mazembe, lakini katika kundi lao Yanga walijikuta wamemaliza mkiani msimu huo wakiwa wamepata pointi 4, wamefunga mabao 4, wameruhusu mabao 9. Msimu wa 2018 Yanga waliingia tena hatua ya makundi kombe la shirikisho wakiwa na USM Alger Algeria, wakiwa na Rayon Sports ya Rwanda, wakiwa na Gor Mahia ya Kenya. Kwa mara nyingine tena Yanga wakafanya vibaya zaidi. Walimaliza na pointi 4 kama za msimu wa 2016, walifunga mabao 4 kama msimu wa 2016, lakini safari hii mwaka 2018 wakaruhusu mabao 13, wakamaliza mkiani. Lakini msimu huu wameingia hatua ya makundi, sio tu kwamba waliongoza katika kundi lao, lakini performance yao, kiwango chao kilikuwa bora kuliko timu zote 16 zilizoshiriki zilizoingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, wakawa kileleni. Lakini sasa wakapiga hatua zaidi kwa kufuzu hatua ya robo finali, na kwenye robo finali hii ya kwanza sasa tayari wameshashinda tena, wameshinda ugenini Nigeria mabao 2-0. Kwa hiyo mguu mmoja tayari umeshatangulia hatua ya nusu finali, na pia ni mwendelezo wa Yanga kufanya vizuri katika mechi za ugenini. Msimu huu wameshapata point katika hatua za kwenye playoff kwa kuifunga Club Africain. Hapa kwa Mkapa walitoa bila bila, lakini kwenye uwanja wa Rades kule Tunisia wakashinda 1-0, wakaitoa Club Africain. Si jambo dogo kwa timu ya Tanzania kuitoa timu ya ukanda ule wa kaskazini tena katika open play, wala sio penalty, maana walishinda, sio kuitoa tu, walishinda kwanza. Lakini wakaja wakaitoa sare ya 1-1 dhidi ya Real Bamako. Kwa Yanga hayo ni mafanikio makubwa katika michuano hii. Tena ilikuwa dakika 90 ndio wamesawazisha wale mabwana kwa mpira wa kona, ilikuwa Yanga chupu chupu washinde ile mechi. Lakini wakenda Kongo kwa TP Mazembe DR Congo DRC wakashinda dhidi ya TP Mazembe, ukiondoa ushindi waliopata hapa, lakini wakashinda ugenini. Lakini leo hii tena wanaenda wanashinda Nigeria mabao 2-0. Ni hatua kubwa sana. Hongera kwake Nabi, hongera kikosi kizima cha Yanga kwa kutekeleza mpango kazi wa mwalimu wao Nabi.
na hatimaye wakapata ushindi uliostahili ambao una kila dalili kuifanya Yanga iweke rekodi kwa kuingia hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, lakini katika wakati huo kuwapa raha mashabiki wa Yanga, kuwapa raha wa Tanzania, lakini pia kutimiza kile ambacho anakitaka mkuu wa nchi, rais wa nchi, amiri jeshi mkuu, Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akiwataka vijana wake wa Simba na Yanga wanaowakilisha taifa katika michuano ya klabu ya CAF sorry, kuhakikisha wanafanya vizuri, na amewamotivate, amewapa hamasa kuhakikisha kila bao moja anawapa milioni 5. Yanga maana yake kwa ushindi ule wa mabao 2-0 wamepata milioni 10 za uhakika. Namna gani sasa cha kufanya? Wasibweteke kwa ushindi waliopata ugenini wa mabao 2-0, badala yake pindi watakaporejea kujiandaa kwao kwa mechi ya marudiano, basi wajiweke sawa na wahakikishe wanaitreat mechi ya marudiano kama walivyoitreat, waichukulie kama walivyochukulia yale walioshinda ugenini. Yaani wajiandae kwa uhakika zaidi kuhakikisha wanashinda na kuingia nusu finali. Sorry. Yeah. Samahani. Hongera kwa Yanga. Hongera benchi la ufundi la Yanga. Hongera kwa uongozi mzima wa Yanga chini ya rais wao kijana Engineer Hersi Said ambaye boli analijua haswa, wote tunatambua. Lakini pia makamu mwenyekiti wake Arafat Haji, lakini pia CEO wa Yanga, lakini pia viongozi wengine wote wakiwemo idara ya habari kina Ali Kamwe, kina Privadinho na timu nzima kwa ufupi, na benchi la ufundi lote chini ya Professor Nasreddine Nabi wanaendelea kupiga hatua vizuri. Basi Watanzania na hasa mashabiki wa Yanga na wengineo wote, kwa sababu wanawakilisha Yanga taifa, tuwaombee ili waendelee kuwa na utimamu wa kiafya na kiakili, ili wachezaji wapokee mafunzo kwa usahihi kutoka kwa mwalimu wao Nabi na benchi la ufundi kwa ujumla na kina Cedric Kaze, ili watimize kipande hiki kilichobaki cha kuhakikisha wanapata matokeo bora yanayostahili katika mechi ya marudiano dhidi ya Rivers United na hatimaye kutinga hatua ya nusu finali. Bye bye.